Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Kitu ya kwanza, kuna hizi documents hapa. Kuna zingine bado sijapewa title deed, lakini bro anajua.
Leo wana kwa nguvu na kwa badi kwa unajua kazi nafanya amazing zaidi basi nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Joy na Joy amenitafuta kweli, amesema kweli kila kitu kiko sawa, na mimi mwenyewe nikatafuta pia Rashid because tumeongea na Kevo na Kevo amekuwa na maringo sana, sijui ameenda wapi, ametoroka, sijui ameenda wapi. Sio kesi, ni hali ya maisha, na sisi wenyewe tunazidi kufuatilia tuone vile itakuwa. Na kusema kweli Joy ametolewa pembe na daktari because daktari aliona kabisa amtoe ndo tuone kama kweli atarudisha kila kitu ama ndo hivyo yale maringo na madoido yatazidi kuwepo, unanielewa? So hapa niko hapa kupiga story na Rashid, kando na Rashid na Joy hapa tuone vile mambo itakuwa. Mambo vipi Rashid?
Niko fresh bro.
Uko fresh barida?
Na niko fresh barida.
Mambo ni yele.
Sina umbwedede.
Mambo hayana umbwedede kabisa.
Mambo hayana umbwedede. Ukiona makaratasi hapo mambo iko fresh bro.
Anyway, so mambo vipi Joy?
Niko poa.
Mtoto anasemaje?
Ako sawa?
Okay. So hebu tuambie ni kitu gani ambacho labda kimetuleta hapa kando na wewe kufika hapo. Rashid, I'm really happy because ile hata umetulia vizuri na I'm very happy by the way. Sikuwa na expect pia bro, tukikutana utakuwa umetulia vizuri kabisa. So kitu gani ambacho labda kinakufanya una feel uko so happy?
Unajua ni safari ndefu ambayo tumepigana na hizi mambo ya mali yangu, na nimejaribu kupigana huku na huku kila mahali, nikaenda kila mahali penye inafaa niende ndio nipate mali yangu, lakini nimeona vitu zimeanza kufunguka vizuri na mali imeanza kurudi one by one. Nataka ku make sure nipate hii mali yangu yote ndio niweze kusafiri. Hiyo ndio tu kazi niko nayo huku sasa.
Okay. Wow, that's very nice. Sasa nifunge mlango wa Joy kidogo sababu nadhani kuna kelele ndani, si kama kuna watu.
As indeed it is unconstitutional.
Hello.
Ruto must also tell the nation who these abetors, funders, and orchestrators of the anti-finance
Shemeji. Shemeji wa hii nyumba. Naomba mpunguze sauti kidogo, upunguze sauti kidogo. Leo naona kuna wageni huku. Leo naona kuna wageni Joy. Sija kuzoea na wageni wageni. Sija kuzoea na wageni wageni huku.
Oh. Mi niko sawa Ramu. Nilikuita na nikakuagiza kuwa nilikuwa nimesema narudisha vitu. Mi sahii sitaki stress na nimechoka. Kitu ya kwanza, kuna hizi documents hapa. Kuna zingine bado sijapewa title deed, lakini bro anajua. Na nitamwambia kuwa atawaelekeza huko mahali hizo mashamba ziko.
So hizo zote ziko hapa ni za mashamba tu peke yake ama kuna vitu vingine tofauti?
Ni za mashamba, kuna zingine hapa za maduka. Halafu pia kuna mahali na hii kitabu kuna mahali nimeandika, kuna mahali kuna madeni. Hapa kuna watu kadhaa naitisha hiyo madeni. Lakini kwa saa hii nilikuwa naomba Rashidi anisamee kwanza kidogo.
Tusome kwanza. Unajua huwezi kuwa unatupatia vitu na hujasoma bado uanze kutuambia ni za maduka. Hii ni I hereby amesign shamba hili. Kangundo, Kangundo si ni mbali sana na huku jamani.
Si mbali sana.
Rashid. Naweza jisomea hapo kidogo. Isiwe kama ndo hivyo. Tunaona Kangundo sijui nini na ni mingi kweli.
Ni mingi zenye hamtakuwa mnaelewa.
Hii ni ya duka naona.
Zenye hamtakuwa mnaelewa, nitaambia bro pia amuelekeze, akamuonyeshe mahali hizo shamba ziko, atafuatilia title deed. Juu hakuna kitu ajui.
Wow, so kuna naona hii ni ya duka hapa bro. Hii duka iko, hii duka naona iko hii ni ya Kitengela. Kuna duka mingi eh. Kumbe kuna mini supermarket. Ni mini?
Nilikuwa nimeinvest bro. Eh? Yani nilikuwa nimeinvest. Hizi vitu nilikuwa nimeweka. Huyu bibi nilikuwa nimemweka kwa maisha mazuri na nikainvest huko kabisa. Nilikuwa napambana. Yani ni ujinga tu alileta katikati ya mapenzi. Na mimi vile nilikuwa namwaminia, Nikasema hizi vitu zote lazima nizizingatie na lazima nizifanye. Ndio nikanunua maduka nikaweka, nikanunua nyumba nikampea, nikanunua mashamba, nikafanya nini, ndio nikamwekea upande wake.
Ni sawa. Ni sawa Rashid.
Lakini unaona huyu huruma yenye naweza nikampea ni huruma moja. Ni vile tu ako mimba.
Ngoja kwanza nisikie anasemaje yeye, ndo alafu bro uendelee. Ni sawa Rashid, nini mama?
Sasa mimi nilikuwa namwambia kitu ambayo hataelewa, nitamconnect na bro, atamuonyesha.
Okay.
Kitu ingine ya pili ningekuwa namwambia Rashidi, mimi namuomba msamaha kwa saa hii. Juu hali saa hii nimechoka na sitaweza kutembea mahali na vile ushago ni mbali. Awache nikijifungua, nikikuwa salama, nitaondoka kwa nyumba.
So nyumba tayari pia umeamua kumwachia, lakini akuachie angalau mpaka ujifungue.
Nikijifungua ni sawa pia nitawaita niwaambie sasa wakati wangu wa kuondoka.
Kumsikiza namsikiza na kweli unaona wewe mwenyewe unaweza jionea kwa hali yake. Si ati ni kitu ambayo inagezewa ama inafanya nini. Unaweza kumuona hali yake ni mtu amechoka na anafaa aende ajifungue. Mimi hii mambo pia mimi kuleta hii vitu ni vizuri, lakini nataka umake sure umeleta vitu zote. Na zile zenye unaniambia ziko kwa brother yako, kama brother yako atanionyesha, tusiwe tena pale na ujanja ujanja kati yake. Hiyo ndio kitu naomba tu.
Lakini si brother, huyo jamaa ni mtu ambaye unamwamini zaidi.
Ni kijana mzuri by the way. Huyo naye ni mzuri. Lakini hapana, huyu Joy ako na akili mingi sana. Huyo kijana mzuri, lakini Joy anaweza kuenda kumpoison. Anaweza enda kumpoison akili yake ili aseme hivi afiche vitu zingine juu Joy simwamini kabisa.
Saa hii kwa hii wakati sina hiyo maneno ya kumdanganya ama kumuongelesha nini. Saa hii nishachoka na mimi ndio nilikuwa nimewaahidi kuwa nitarudisha kila kitu. So hakuna vile pia Ramon naweza rudi nyuma tena nimwambie fanye hivi ama fanye hivi.
Sasa umezungumzia kwa hizo vitu zote, lakini sasa bado hajazungumzia zile pesa ambazo ziko kwa bank. Sasa mbona hujazungumzia?
Ndio nilikuwa nimengojea, unajua ndio tunaenda step, si nimeshaona hizi documents ndio hizi ameshaleta. Makaratasi ndio hizi za zenye vitu zenye zilikuwa zimenunulia ndio hizi hapa. So nilikuwa nimengojea pole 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 na nikuja nimuulize kila mpaka pesa. Na hiyo ndio point nilikuwa nakuja next. Nilikuwa nataka kumuuliza hizo pesa zilikuwa around 10 million. 10 million na kitu hapo. Ziko upande gani? Haswa zilikuwa kwa account? Nataka nizi access hizo pesa zikuwe za kwa upande wangu. Unafanyaje?
Hizo pesa sasa hii siwezi kuambia kuwa ni kama niko nazo juu Kevo aliniibia.
I'm sorry. Samahani bana. Mama imenisakama sana, sitaki we. We pole bana. Kama ndio inanileta shida.
Nilikuwa namwambia hizo pesa.
Hebu shika hivi kidogo. Endelea kuongelea.
Nilikuwa nakwambia hizo pesa Kevo kuna vile aliniibia. Sasa kitu utafanya, nitangoja juu bado namtafuta. Nikimpata nitaona venye nitatransfer hizo pesa na uzipate.
Unajua Joy, wewe ni kweli hizo pesa ziliibiwa ama? Unajua mi mambo yako huwa mi nashindwa na mambo yako. Mambo yako huwa inanichanganya kabisa. Unajua we unasema Kevo, unajua hakuna kitu yenye inanipeanga tatizo kubwa kama mambo ya Joy na Kevo. Sasa akisema Kevo alichukua pesa kwa account, mara Kevo alichukua. Kevo yeye anasema pesa hajachukua pesa yoyote. Ule nani akaniambia huyu daktari. Daktari naye alinielezea Kevo hana pesa, pesa ziko upande wa Joy.
Nakwambia ukweli utakuja kunielewa Rashid.
Unajua kitu, the funny thing Joy, first time ulitudanganya eti Kevo alikuwa ametoroka na pesa na daktari mwenyewe akakuja akampata kwa nyumba yako. Unaona sasa, how can we trust you? How can we trust you kwa kitu ambacho unasema ni ukweli?
Kumwamini ndio tabu.
Ona, kwa saa hii siwezi kudanganya.
Kumwamini ndio tabu huyu mtu.
Nakwambia ukweli Ramo.
So alikuja akazichukua lini?
Alikuja kuna ilikuwa juzi. Juzi tu tulikuwa na yeye, mi hata hakuniambia, alishinda kuchokora bagi yangu, nikaenda nikapata kila kitu iko chini. Kwenda kushtuka kuangalia hata ATM sina. Kumpigia simu ananiambia wacha kunisumbua. Namuuliza uko wapi? Nakuja. Sijamuona.
Sasa unajua huyu anaanza kutupea sarakasi ya pili. Hii mambo ya kwanza kusema ati pesa sijui alienda akachukua ATM sijui akafanya nini, hii ni sarakasi ya pili anataka kutupea. Juu tulienda pale tukaconfirm tukajua pesa yeye ndiye ako nazo. Tena sasa yeye anatupea thibitisho ati pesa Kevo alichukua. Sasa hii ni
Rashid, nakwambia tu ukweli. Ukitaka hata kesho unaweza kuja tuende tu kwa bank.
Si mtakuwa, nitakuita Ramo. Utakuja tutaenda na utaangalia. Siwezi kudanganya, nikudanganya.
Unajua mimi kusema kweli na hii hali yako sitataka nikusumbue sana. Pia mimi ni binadamu na kama
Mwenyewe amechoka kweli, mwenyewe naye amechoka. Hii hali yake haiwezi kaenda mahali popote huyu.
hatuwezi kuwa tuna huenda sisi tusikuhurumie wewe, lakini mtoto aliye tumboni mwako tunamhurumia.
Si ndio ninawaambia kwa sasa.
Unaelewa? Lakini sasa ni uwe mkweli because unajua pia kama huwezi kuwa mkweli hiyo room hata itatotoka, unaelewa?
Nakwambia, Ramo, nakwambia ukweli. Kwa sasa nakwambia ukweli. Sasa hata mimi yenyewe nimechoka, lakini nawaambia tu ukweli. Lakini pia mkitaka, mnaweza jikaza tu tuende.
So umesema kuwa Kevo ndo amechukua pesa zote ambazo zilikuwa kwa benki. Zote ama hapo mbili?
Kevo ameenda. Sasa sina uhakika kuwa ni zote ama ametoa nusu. Sasa mkitaka tunaweza pia andamana na nyinyi kesho, tuende tukaangalie.
Sasa mimi nitakuwa na uaminifu, nitaamini aje? Unajua yeye anasema hata tukienda tukiangalia, nitajuaje kama Kevo wamepanga naye akampea authority achukue hizo pesa yake mahali hii visarakasi viishe, wakuja wakatalie hizo pesa? Nitajua aje yani mimi?
Hakuna, siwezi kudanganya.
Unaweza nidanganya, ndio umeshanidanganya mara mingi sana.
Rashidi, kwa saa hii siwezi kudanganya, imefika mwisho. Kama nimeamua kurudisha kila kitu, siwezi kudanganya tena.
Hebu leta kwanza hiyo kitabu. Unaongeanga na unaweza hata badilisha hii kitabu ukafanya nini?
Siwezi.
Huyu mtu hizi vitu zote nataka nizipate. Nikimaliza kupata hizi vitu zote niende kwa brother yake. Brother yake anakuwa kijana muungwana sana. Nijue ni nini kinaendelea. Huyu hata pesa nitafuatilia. Si ati nitaacha pesa. Hizi vitu lazima zote nitazifuatilia one by one. Lazima nizifuatilie zote ziingie. Hii safari nilianza na lazima niimalize. Na hata usiposhtukia mimi nitatafuta bibi mwingine nioe. Juu sasa bwana, hii mapenzi imenizidi bwana.
Sina shida, lakini nimekuambia kwa saa hii,
Lakini kuchukua kutafuta bibi kama huyu naye ndio noma. Na sijui nitajua aje.
Rashid, kwa saa hii kitu nataka tu ni amani. Kwanza hii wakati ndio nataka amani. Saa hii sitaki kugombana ama kufanya chochote kile. Kama kuna kitu yenye unaona at least haujaridhika nayo, nitamuita brother yangu atakuonyesha. Si ni sawa?
Kuongea unaongea sasa hivi vizuri, Unaongea vizuri na iwe hivyo. Si ati unaongea sasa na huko nyuma unaenda unafanya vituko zake zenye unafanyanga.
Hakuna kitu nitafanya. Si nishakwambia. Saa hii sina mambo mingi ya kuongea. Nishakwambia. Na utaniambia ni ukweli.
Kumaanisha kila kitu itakuwa sawa vile imepangwa. Nitapata document zingine zote kwa brother yako. Umemuelezea kila kitu A to Z juu wewe umechoka, sita kuanza kukupata hapa. Na akienda hosi kujifungua, hatuwezi tukamfuata huko. Hatuwezi tukamfuata hosi, tunaenda kufanya hizi mashughuli za kufuata hizi vitu. Kumaanisha ni saa hii atuonyeshe kila kitu vile inaendelea, ndio sisi tuendelee kufuatilia kutoka hapo. Lakini na hope ni unasema ukweli, otherwise utamea pembe tena hata ukiwa hospitali.
Atamea pembe kabisa.
Utamea pembe, daktari atashtuka huko juu. Sasa mimi nitafanya aje? Mbona tuambie saa hii ufasaha, tukue na kitu ya kujua ni hivi na ni hivi.
Nishamwambia. Hakuna mambo mingi, sitaki mambo mingi juu nimechoka, sitaki pia kukaa sana.
We, anyway, for me tumemsikiza na amesema kuwa Kevo ametoroka na pesa zake zote. We want to follow up tujue kama kweli ni hivyo ama ni uongo because pia daktari yupo, so mimi sina wasiwasi bro, na pia usiwe na wasiwasi. Na we want to really to know kuwa kama ni kweli ama ni uongo tu anasema. For now, let me just say let me call it a quit. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, nazungumzia mtumbadi anaitwa Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram, Twitter, TikTok, mfollow kabisa, mambo iwe ni yelele. For now, bye bye, till next time.